Bali ndugu zangu, kwa jina naitwa Maria Tabu kutoka Director Mtamani TV Choigoda. Jamani, leo niko Chalinze, Chalinze kata ya Bwilingu. Niko kata ya Bwilingu, mbele yangu niko na mheshimiwa Diwani Lucas Lufunga. Tulikuwa na ahadi ya kuja kuzungumza naye masuala mazima ya maendeleo ndani ya kata yake. Kuna maendeleo gani? Fursa zipi ziko ndani ya kata yake? Lakini tumefurahi sana kama Director Mtamani TV kumkuta yuko site akiendelea na harakati kuhakikisha wananchi wake wanakwenda kupata huduma. Tumemkuta site akihakikisha kwamba barabara za kata yake zinaenda kuwa safi, nzuri, zinapitika kipindi chote.
Kwa majina naitwa Lucas Lufunga, ndiye diwani wa kata hii ya Bwilingu. Kikubwa ni kuishukuru serikali kwa namna ambavyo imeendelea kutusaidia maendeleo kwenye kata zetu, hususan kata yangu ya Bwilingu. Lakini pia niwashukuru wananchi namna tunavyoendelea kuwa bega kwa bega kusukuma maendeleo. Tumejitahidi kwa kadri namna bajeti hizo za halmashauri jinsi tunavyozipanga zimeweza kutusaidia. Tulikuwa na shida kubwa sana ya uchache wa madarasa, lakini mpaka sasa naposema kwa kipindi hichi cha miaka miwili tushajenga karibu madarasa 14 kwenye shule tofauti tofauti za msingi. Lakini sasa tumepata fedha za kujenga madarasa mawili ya sekondari ya Mdaula. Hizi ni juhudi ambazo mimi kama diwani kupitia madiwani wenzangu wakati mwingine kwenye halmashauri basi zimesaidia.
Labda uende ukatueleze vipi kuhusu upande wa elimu, vipi kuhusu upande wa afya, vipi kuhusu upande wa maji, vipi kuhusu upande wa umeme, vipi kuhusu upande wa ulinzi katika kata nzima, hali ikoje mheshimiwa?
Mimi nafikiri nianze na swala la kielimu. Halmashauri yetu ya Chalinze ina kata 15. Lakini faraja ya pekee na huwa wakati mwingine natembea kifua mbele katika kata 15 kielimu, kata ya Bwilingu ndio inayoongoza kielimu kwenye halmashauri yetu yenye kata 15. Kwenye shule zetu za msingi, maana kwenye kata ya Bwilingu ina shule ya msingi 16. Kwa hiyo ukichukua matokeo ya ujumla kwenye halmashauri nzima yenye shule 100 karibia na 6, kata ya Bwilingu huwa inaongoza katika ukichukua mchanganuo wa matokeo ya ujumla kwenye wilaya. Kwenye sekondari za serikali kwenye halmashauri yetu kuna sekondari 16, lakini kata ya Bwilingu ina sekondari 2 za serikali. Ukichanganya matokeo ya jumla kwenye halmashauri kwenye shule zote 16, kata ya Bwilingu ndio tunaongoza. Hivi ninavyosema tuna wanafunzi karibia 40 wamechaguliwa kidato cha 5 kwa matokeo yaliyotoka sasa. Kwa hiyo ni jambo ambalo hatuigizi, tunafanya, lakini ni nguvu kubwa ambayo inapatikana kwa wananchi, hususan wataalamu zetu wa walimu. Hilo ni jambo la kwanza kwenye swala la elimu. Kwenye swala la maji, mji wetu kama mnavyoona unaendelea kukua kadri siku zinavyoenda, na ndio kitovu cha halmashauri yetu. Kwa hiyo swala la maji tumeendelea kukabiliana nalo, lakini ninaamini serikali imekuja na mpango mkakati mkubwa wa kuleta maji kupitia mradi wa maji wa Ruvu. Kwa hiyo ni jambo tu la wananchi tuwe na subira. Serikali imetenga fedha kwenye bajeti hii ijayo tutapata maji kupitia mtambo wa maji wa Ruvu. Lakini sisi kama kupitia halmashauri tuna mabwawa yetu ya maji ambayo mwaka jana moja lilipata hitilafu ya kuharibiwa, lakini tukapata fedha, tumeliboresha, sasa hivi maji ni mengi. Wito kwangu wenzetu jamii ya wafugaji wasiingize mifugo kwenye lile bwawa, kwa sababu ninaamini linatusaidia. Na wakati mwingine mabwawa haya yanasaidia shughuli zingine za shughuli zingine za ujenzi. Maji ya mabomba yanatakiwa yatumike kwa shughuli zingine za majumbani na shughuli zingine, lakini ninaamini ni sehemu mojawapo tunayoshughulikia kwenye swala la maji. Hili ni kubwa kabisa tunalo katika. Lakini swala la afya, tuna kituo chetu cha afya cha Chalinze. Sasa kwa kweli ni wakati wa serikali kukipandisha hadhi, kionekane sasa iwe hospitali, kinahemewa, kinahudumia kundi kubwa la wagonjwa.
Kinahemewa.
Shida tunayoipata kata ya Pera haina zahanati mpaka sasa, lakini kwenye bajeti zetu za halmashauri wametengewa fedha, nafikiri Ndani ya miaka hii miwili zahanati itakuwa imekamilika. Hili ni jambo kubwa ambalo tunalo, lakini tunaendelea kupigana nalo. Lakini sasa faraja kubwa, halmashauri yetu imepata hospitali ya wilaya Msoga, na nayo sasa imekuwa msaada kwenye baadhi ya vituo vyetu, hususan kituo cha afya cha Chalinze. Asante.
Tunaamini maendeleo yanahitaji watu na watu wanahitaji maendeleo. Vipi unavyopata ushirikiano au ushirikishwaji wako kwa wananchi na namna wanavyoenda kukupa ushirikiano katika kuhakikisha tunafikia malengo yaliyokusudiwa?
Nikirejelea kama nilivyosema awali, napata ushirikiano mkubwa sana kwa wananchi maeneo yote kwenye vitongoji vyangu, maana kata hii ya Bwilingu ina vitongoji 7, lakini ushirikiano umekuwa mkubwa. Ila wakati mwingine kama tunavyojua, wakati mwingine tunahitaji ushawishi mkubwa wa sisi viongozi kuona namna tunavyoweza kuwasukuma wananchi tushirikiane kusukuma zile shughuli za maendeleo.
Tukushukuru kwa hilo Mheshimiwa. Kuna sera ya serikali ya awamu ya 5 kuhusu viwanda, uchumi wa viwanda. Hili katika kata yako hali ikoje?
Kwa sasa niseme wazi tu kwamba tulipata shida fulani ya namna maeneo yalivyokuwa yamechukuliwa na watu. Ili kipindi cha miaka kama minne mitano iliyopita, walikuja wenzetu wakanunua maeneo makubwa kwa maana ya kuwekeza kwenye uuzaji wa viwanja vya makazi. Sasa hili limetupelekea kukosa maeneo ya uwekezaji wa viwanda. Lakini hatujaishia hapo, tumeendelea kusisitizana kwenye vikao vyetu vya maendeleo ya kata kwa maana ODC, tuone namna tutakavyoweza kupata maeneo. Lakini wito wangu kwamba uwekezaji ukija maeneo haya yatapatikana, kwa sababu hata haya yaliyokuwa yamechukuliwa sasa yamekaa tu, hayana kazi kwa sasa.
Tukushukuru kwa hiyo serikali na hatua zingine katika hilo mtaendelea kuziangalia. Vipaji vya namna mbalimbali mnavitumiaje katika kuhakikisha vijana wanainuka na kwenda kujipatia maendeleo? Kama tunavyoona tuna Mbwana Samatta, tuna kina Diamond na wengine na wengine kadha wa kadha. Vipi kwa upande wa kata yako?
Hili sasa yani hatuna cha kusema zaidi ya kusema kwamba vipaji vimejaa. Tuna wasanii wengi kwenye kata hii ya Bwilingu hususan na viunga vyake, lakini kuna vipaji vingi vya vijana wanaocheza mpira. Hata hivi juzi tu siku ya Idi kulikuwa na fainali ya mpira kati ya Mdaula United na Chalinze United, na mshindi akawa amepatikana, ilikuwa kombe la ng'ombe. Kwa hiyo swala la michezo na sanaa limeendelea kusisitizwa na tumeendelea kulisaidia sisi kama serikali. Wito wangu kwao vijana, hususan wasanii, wajiunge. Fursa pekee ambayo sisi tunayo kwenye halmashauri ni vijana kujiunga, kutengeneza kikundi ambacho sisi kama halmashauri tunaweza tukakisaidia kupitia mikopo ile ya vijana na kina mama.
Mheshimiwa, katika kata yako ya Bwilingu kuna fursa gani ambazo jamii, vijana, wanawake kwa vijana unazihimiza, unaziona wao hawazioni, uzitolee wito watu waweze kuzichangamkia? Karibu Mheshimiwa, tueleze kama kuna fursa zozote kwa katika kipindi katika kata yako.
Kipekee kabisa kwenye kata yetu hii ya Bwilingu, fursa ziko nyingi, lakini zina michanganuo tofauti tofauti. Kwa sasa serikali imetuletea fedha ya ujenzi wa jengo makao makuu ya halmashauri. Kwa hiyo ni moja ya fursa ya vijana kushiriki kazi zile ambazo ama za kitaalamu na zile ambazo si za kitaalamu. Na ni wito wangu kwenu vijana, tuwe waaminifu. Wakati mwingine tunapopewa zile fursa, basi tuwe waaminifu, tusijaribu kuharibu, kusudi tuweze kujenga uaminifu kwa wale wengine watakayekuja. Lakini faraja pekee tuna mpango mkubwa wa halmashauri kujengewa stand. Stand hii ya halmashauri itajengwa kwenye kata ya Bwilingu, eneo la Vilanda.
Kwanza tukupongeze Mheshimiwa kwa namna unavyoendelea kuipigania kata yako ya Bwilingu. Ni hatua kubwa jamani, vijana wakazi na mnaoishi kata ya Bwilingu, fursa ni nyingi. Kuna fursa ya kujenga halmashauri. Jamani, mjitokeze sasa, mafundi, wajenzi, mjiunge kwa pamoja, muanzishe kampuni, muanzishe. Mheshimiwa diwani yuko kwa kuhakikisha kwamba anasaidia watu wa kata yake kuona wanaenda kupata mafanikio. Lakini kuna stendi kubwa inakuja kujengwa. Jamani, hiyo ni fursa, tusiache usingizi. Lakini hii lami inayopita tu hapa, hiyo peke yake ni fursa. Jamani, fursa ziko nyingi. Jamani, fursa ziko nyingi.
Mheshimiwa, labda kama una nyongeza ama kama kuna changamoto katika harakati zako unaweza endelea kuwatumikia wanabwilingu, tukupe nafasi sasa ufunguke. Kama una wito kwa vijana, kwa kina mama wa elimu katika eneo lolote lile, karibu sana mheshimiwa.
Kama nilivyosema, ukubwa wa kata hii basi una changamoto nyingi pia. Maana tukirejea mwaka jana, wanafunzi walikuwa wamefanya mitihani ya darasa la 7 walikuwa wanafunzi 831. Walikuwa wamefaulu wanafunzi takribani 700 kama 21. Lakini shule zetu za sekondari ziko mbili ambazo zinatakiwa zichukue mikondo minne minne ya wanafunzi 320. Sasa ona namna nusu ya kundi la wanafunzi hawa wanatakiwa wakasome sehemu zingine. Hiyo ni changamoto kubwa hapo ambayo sasa mara nyingi huwa tunakabiliana nayo. Namna ya kuhamisha wanafunzi, wengine hawana uwezo, wengine wana mazingira tofauti tofauti ya namna ya kuwapeleka shule zile za mbali. Wazazi wengi wengine wanakuwa hawana uwezo wa kuwapeleka kule. Kwa hiyo ni nafasi. Serikali imesema elimu bure, lakini ninaamini kupitia serikali inafanya mambo mengi kupitia elimu bure. Inalipa mishahara ya walimu, inaleta walimu kwenye mashule. Kwa hiyo ni wito kwetu kutengeneza miundombinu ya shule zetu kupitia serikali, kupitia wananchi, tukishirikiana tutapunguza changamoto ya wanafunzi kwenda kwenye shule zilizokuwa nje ya kata ya Bwilingu.
Mheshimiwa, la mwisho, tumekuta huko site ukiendelea na hii hatua ya ukarabati na uchongaji wa hizi barabara. Mradi huu ama project hii ni kwa ajili ya kata yako tu?
Katika halmashauri tuna miji midogo. Kwa hiyo kitongoji cha Bwilingu kilitangazwa kuwa kitovu cha mji mdogo. Kwa hiyo sasa moja ya sifa ya sehemu yenye mji mdogo lazima kuwe na miundombinu ya barabara. Tulianza mwaka jana na uchongaji wa njia na sasa tunaendelea. Ila kwa sasa tunaanza kuzifungua njia zote zile ambazo tunaanza kuziainisha. Baadaye sasa tutaanza namna nzuri ya kuanza kuziwekea vifusi ziweze kupitika wakati wote.
Tukupongeze Mheshimiwa Diwani, uendelee kuchapa kazi na Mungu aende akakuinue kabisa, kwamba hii ni hatua ndogo lakini tunakuombea uende hatua kubwa zaidi.
Asante. Amin. Asante, asante, asante. Asante sana.
Asante sana, tukushukuru.
Asante.
Tukushukuru sana.
Karibuni tena wakati mwingine.
Asante sana.